Mtu yote akifika hapa, mwambie kwamba Adrew hayupo.
Nimwambie huko.
Mwambie Adrew Mwagama hayupo. Anakaa wala siku hizi. Huko anakuja kwa biashara.
Wewe mama. Mtoe huyu kijana wako.
Wewe koma wewe. Kwani ndivyo mnavyowekwa huko kwenye majando, ndivyo mnavyofundishwa?
Nasema mtoe kibenteni yako. Che, wewe mimi nafukuza na najua kabisa anakuja nyumbani. Haya, mwambie anatoke.
Subiri, kwanza naomba nisikilize.
Mtoe na mdai, na mdai.
Ndio salamu hiyo, huko majandoni kwani ndivyo mnavyofundishwa?
Hakuna cha salamu. Nauliza mimi nimekuja kwa taratibu niulize yuko wapi? Mbona ujibu? Eh?
Nani sasa kwanza?
Hiyo kibenteni yako hiyo kibenteni.
Ilo dude lako hebu weka huko mbali kwanza na watoto.
Kibenteni yako na mdai. Sasa mwambie kama yuko ndani atoke anipe hela yangu. Basi hapo tumemaliza mkakati. Che, wewe mimi nafukuza na najua kabisa anakuja nyumbani. Haya, mwambie anatoke.
Subiri, kwanza naomba nisikilize.
Mtoe na mdai, na mdai. Mwambie alete hela yangu.
Nani?
Sio Adrew. Kibenteni yako.
Andrew, ndo nani?
Eh. Nauliza Adrew yuko wapi? Wewe vipi? Unajidai wewe kwa hapo unajifanyanisha umekaa wewe hujui. Eh? Fanya.
Wewe Masai.
Fanya eti mbona unielewi? Najua kali ndo sehemu tutajua kwamba mtu unapatikanaje. Hela yake, nataka hela yangu. Wewe hujajuaga nye Morani akipandisha mori, sisa pamoja na Mugabe. Fanya lete langu.
Wewe jamani, Masai nakuheshimu unajua wewe.
Mwambie sasa, ile mtoto mdogo wewe mama yenyewe yuko namna hii. Lete mwambie fanya mambo, lete mambo yake.
Masai nakuheshimu tena, naomba usishike huu mwili, nitakuja nikufukuze hapa, utakaa mimi.
Wewe mimi nikipandisha mori hapa, mama mtakoma hapa. Nitapiga sufuria mateke. Lete mambo lete.
Yaani kama wewe una moli, mimi nina sinza. Sasa usipoangalia jiti la moto linakuhusu. Tafuta njia nenda.
Mimi ni Morani siogopi. Lete hapa. Mtoe mundani, mtoe.
Uogopi. Subiri.
Unasikia?
Usinipandishe makelele. Wewe unanijua vizuri mimi unanijua.
Nasema mwambie alete hela yangu.
Cheza mbali na akili yangu. Wewe una rungu, mimi nina moto, sogea.
Nyie mnakula mnaweka chakula ambayo imewekwa moto juu. Bado mnaleta mimi hela yangu nadai nyie.
Haikuhusu.
Lete ni hela yangu mimi. Shati mambo yako. Lete bado. Wewe mume wako umemficha ndani.
Wewe Andrew umemweka hapa.
Unasemaje?
Umeambiwa Andrew anakaa hapa. Andrew anakaa hapa nakuuliza.
Anakaa wapi? Eto anakaa wapi?
Si umesema moli huko?
Sasa basi fanya mwambie si mume wako, si benteni yako.
Kuna Andrew hapa? Wewe koma wewe. Nimekwambia mimi nina mume hapa.
Ah, we hauna. Wewe hujaolewa au mmeachana?
Wewe usiniharibie siku jua kali hili.
Nasema mmeachana. Sasa si umwambie mimi namdai au hajakwambia kwamba Masai anamdai hela?
Masai nitakuunguza wewe.
Wewe mama mbona anakuwa hivi jamani, akili ni nywele nywele unayepaka bado kuchana lakini bado unakuwa msembe.
Jitu lingine bwana. Nenda bwana wewe.
Ah. Mwambie basi akakuje alete.
Bana bana siku moli moli watu muona sinza itakuwa moja.
Wewe ulisema mmeachana. Eti kama mmeachana sasa kama mmeachana sisi tuzungumze maneno.
Wewe chiche mimi njoo hapa. Njoo nakuita.
Ondoka.
Hajaondoka, yuko hapo nyuma anakusubiri. Nimekuita njoo. Andrew. Yaani leo kila chakula mimi sio Sara Mshoboko. Takaa na njaa. Hizo hela ulizodhulumu sijui umepeleka kwa malawala zako gani huko? Nakuja mimi napigiwa hapa makelele leo mimi nikose amani kwa sababu yako wewe. Nataka hizo hela tugawane.
Mtu mwenyewe sio staarabu yule. Ananipeleza watu msukuni sukuma. Anitafuta mimi kunikimbiza mpaka huko. Hela yenyewe hela basi.
Iko wapi leta?
Nini?
Nipe changu.
Nini?
Nipe changu.
Cha kwako kikaeje mfukoni kwangu?
Ina maana kazi zangu zile naomba Andrew hela.
Hebu subiri kwanza. Sasa hela ya nini?
Tugawane.
Sasa hela si ndio nishatumia tena.
Umetumia na nini? Utakuwa huli hapa leo. Huli.
Nini? Kwani wewe usilete masetani yako hapa sawa? Nisile kwa nini wakati mpunga mimi mchele ndio kauleta?
Nigee hela. Sasa wewe umedhulumu hela, umeleta mpunga nini?
Wapi hela sina? Hakuti hela nimetumia kununua mbanda, ndio mbanda umelipika ili hapo. Hapo bado marage tu. Fanya mpango huo.
Utaona kama utakula. Yaani hapa chichimami wala chikai utaijua, yaani ndio utaijua leo.
Bwana. Sasa mimi nasemaje? Kama sisimame sikai.
Mimi ndani singi na nje sitoki. Nipo katikati ya kizingiti.
Sijua. Nenda urudi nirudi na kichwa hapa. Yaani hapa kitaletwa kichwa chako. Yupo huko huko anambapa huko hapa.
Wewe, mimi ndo naitwa Adrew Mwagama. Nani wa kunisumbua mimi? Nani? Wapi? Hiki kichwa chingine hichi.
Yaani leo chichimami wala chikai leo huli.
Unafikiri mimi kama pweza ati na manundu manundu mwili nzima? Mimi sio kama pweza. Pweza wapi mchuzi tu. Oga kwa zembe chaba. Leo mchuzi wenyewe umeupika vizuri kweli yani. Mpaka Mzee Mbeta alikuwa anakula, yani hiki chakula kiliko kaa hapa. Fanya haruki. Mtu anapokula chakula hicho.
Sasa useme kama unataka kuongeza na wewe.
Kwani sehemu hii
Hey.
wewe.
Andrew.
Nini?
Andrew.
Wewe mama, nini huyu mume wako vipi?
Kashtuka huyu, atakuwa kuna ugonjwa amezaliwa nao sio mzuri. Andrew.
Inauma.
Andrew. Anaumwa.
Ana huyu gonjwa ameanza naye lini na mbona mjasema niwapatieni dawa nyingine? Wewe Edu.
Mwache kwanza.
Wewe. Eh?
Mwache. Labda hizo nguo ulizovua sijui kavaa suruali na shati.
Wewe Rasiki.
Subiri kwanza, usimpepee.
Rasiki. Edu.
Andrew.
Wewe anaumwaga.
Emu.
Ai ai.
Takuwa ameshtuka huyu.
Fua kofia.
Jua kali.
Eh? Mkungutie wewe Edu. Je, una nini shida?
Andrew.
Matatizo tu.
Eh? Ah, rafiki yangu unaye matatizo namna hii.
Andrew.
Toyo.
Bwana wewe usinijazie watu nimekwambia na wewe.
Sasa si tumpeleke mtu hospitali.
Ah, mwache ndo hali yake hii.
Ah, jamani.
Wewe unatakiwa uende tu uje kesho.
Jua kali wapi wewe usimvalishe mavitu ambaye imembana sasa mtu kaanguka huduma ya kwanza. Leta piki piki. Mna mahali boda boda tupeleke leo hospitali. Ndugu yangu. Eh? Aya ya ya, hii matatizo namkutaka sana eh. Sikudai. Na shahidi ni shemeji hapa. Sidai.
Masai kweli?
Wewe ni rafiki yangu, ni damu yangu, ni ndugu yangu.
Masai unasemaje?
Sikudai.
Kasema hakudai tena mume wangu.
Yeye shemeji huko hapa sikudai.
Daiani.
Wewe leta langu, leta langu.
Wewe umesema tudaiani?
Wewe kumbe msema hapo unasema.
Hii.
Wewe mtu akidaiwa ndo anakuwa hivi, anaumwa.
Masai huwa ana matatizo, anaumwa tangia mdogo. Masai nitakuja nikufunge unajua, unaona?
Ah. Edu, basi bana, simdai.
Andrew. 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 Kwani kuna ulazima wa kumdai uachane na hivyo vitu, mbona hivyo?
Ah, basi,
Ah.
sidai tena, sidai.
Andrew Masai.
Simdai.
Ah, hakuna shida, hakuna shida.
Umesikia?
Edu.
Yameshaisha, hakuna kudai.
Edu.
Usimdai, wewe fanya tu uende jamani.
Sikudai.
Ah.
Ngoja tu wewe si rafiki yangu.
Ndio muache.
Wewe bwana sikudai sasa hivi tumemalizana. Wewe ni rafiki yangu. Tumesema sikudai, si ndio? Nikiwa sikudai unakuwa mzima. Sema nikikudai unakuwa unani. Sasa hela yangu mimi unanipa hela.
Masai. Masai huyu unajua anaumwa huyu.
Sitaki. Hela yangu hamna kuumwa. Sogea hapa.
Masai.
Nasemaje hela yangu lazima ataleta. Wewe unasema mtu sitaki.
Kuna vitu vyangu vikiibiwa huko nakwambia wewe mwizi utalipa.
Tumeiba wawili yeye na wewe na mume wako. Wewe unasema mimi si mambo ya kudaiana wakati mnajua kabisa na wadai eti mtu akidaiwa anaumwa.
Anaumwa sasa yule. Kwani kuna lazima wewe umdai?
Anaumwa nini?
Kwani Masai wewe?
Nasemaje?
Huko vitu vyangu vikipotea nakwambia umeiba.
Utoke ndani unipe hela. Unasemaje?
Nimeshakwambia huyo mgonjwa muache.
Tumeiba naye, si wote tuko ndani kwake. Tumeiba naye.
Ndani kwake huko.
Na sisi nasemaje? Hii si ya kwenu. Hii ya kwenu.
Ya jirani hiyo, ya mjumbe.
Sasa ndo mtaona mimi.
Kisturi cha mjumbe, vyombo vya mjumbe.
Naanza kutoa vitu moja baada ya nyingine.
Nenda navyo. Vya mjumbe hivyo.
Yesu mnafikiria ni wajaja. Nikikuja nikikuta mmekaa na beba.
Oh.
Mpaka hela itarudi.
Ndio unanitia umaskini.
Yeah.
Wewe mwenzangu iko chuma unainuaje? Eh? Hem, kwanza tulia. Sio hivyo. Eh? Haya sasa tengeza nini maipsi?
Maipsi.
Kumbe nyanyuka, nyanyua hivi, sio hivyo.
Eh? Yeah.
Mume wangu sikiza kwanza. Ngoja nikuelekeze. Unashika hivi.
Sema zimeanza kutokea kwa mbali.
Zitokee wewe upate wewe sisi kwa zipate wapi wewe?
Kwa mbali huku huku.
Kwa dakika mbili leo tambi kama hilo mimi sitaki. Sio hivyo sana kwambia.
Aje.
Ah. Sasa kidogo. Unashusha. Shika sasa Hivi.
Haya hivi.
Sasa nyanyua. Juu mimi nishafika wewe bado hadi hapa. He. La haula BAKWATA. Sasa ndio ushanyanyua chuma hapo. Shika hivi.
Hapa hivi.
Ehe. Sasa weka taratibu hivi. He. Sasa kwa design hiyo sasa utafika leo sisi zote tutapata leo.
Aya, twende tena.
Haya.
Yeah.
Ehe. Shusha sasa. Haka?
Kwenda zako.
Hehe.
Utaniua bure.
Jamani hello, mbona hii ngondo?
Wewe utaniua.
Wewe kama ndio hivyo mimi nakukimbia.
Wewe utaniua.
Mimi nakukimbia kweli. Na maji tena. Wewe usinitafute balaa.
Sawa sawa, watu wanaikaa mbali. Yaani unaingia uchochoro, unapita uchochoro ukipita.
Wewe uko na six pack wewe?
Rafiki. We, odi rafiki yangu. We, rafiki. Ukipita uchochoro, ukipita ukiingia uchochoro. Mama. Habari?
Nzuri.
Salama eh?
Salama kabisa.
Jamani, unaota jua. Hii unapata vitamini gani ukikula jua hii sahihi?
Mimi nimetoka hospitali, wamenikaeka hapo dogo nipate vitamini C sina.
Unaumwa? Nini mbaya?
Sina malaria, vitamini C sina. Wengine hata sielewi
Ah, hiyo dawa yake inaye, mimi ninaye dawa yake.
Kwa hiyo unakuwa na dawa?
Hii, mimi ninaye dawa. Hata kwanza mume wako yuko wapi?
Ah. Shemeji bwana. Mimi niko na kwambia mambo ya dawa hapa sasa hivi umeniletea dawa mwenzio mimi naumwa lakini hapa najina malaria sina nini unigie dawa kidogo nijisikie vizuri.
Mambo ya dawa achia mimi. Mimi ndo mzee wa dawa.
Kwa hiyo unazo.
Dawa za kina mama na dawa za kina baba. Mimi ndo mwenye dawa zao.
Yaani hapa ninapokuambia shemeji, huyo mwanaume na siku ya tatu simuone pa nyumbani.
Ha?
Tokea sikie mimi naumwa naenda kaondoka. Tokea sikie naumwa naenda kapotea. Hivyo nimetoka sasa sina hata hela, sina hata ndururu, naishi na njaa na kunywa maji ndio siku zinaenda. Hey, Molani. Unalia tena wewe? Wewe unakimbiza simba nakwambia wewe mpaka unakata mikia urudisha nyumbani. Leo unalia kwa ajili ya mwanaume mmoja mkuta.
Namdai. Mbona kama mchezo utaenda hivi pilipili?
Sasa Molani wewe.
Sasa sikiliza, ngoja kwanza mama. Mimi nimempa dawa. Alisema kwamba anataka apate dawa ya kuongeza urefu. Umeona? Sasa nikapatia ile dawa akakula. Sasa sijui matokeo ilikuwaje, lakini namdai mpaka leo hela hajanilipa. Wewe hamna nyao mara alikuwa anasema, "Oh, tunafarakana kidogo nyumbani, sijui nini na nini. Nipatie dawa kuongeza inchi."
Basi ulivyo hiyo nchi uomba kaenda kwenye nchi nyingine sio kwangu.
Nikamwona. Wewe sasa mimi namdai hela yangu na mimi dawa hela kununua ya kuchimba dawa ingine hamna. Eh? Ndio maana nikasema kwanza nikuje hapa. Kama wewe unataka dawa nitakupatia. Wewe unataka dawa kuongeza nini?
Mimi nataka dawa nikitembea njiani wanawake wanafanya wananifuata, follow me.
Hiyo ya kukuita?
Follow me.
Ah, iko. Iko. Sasa hiyo utanipatia hela mapema. Sema kitu ambaye ni nini kwamba mume wako hata akikuja leo ama kesho, mwambie alete na uweze upime. Wewe si ndio mke wake. Pima inchi imeongezeka ama bado.
Itakuwa kashafika mbali kwenye nchi zake sasa hivi kwa Dodoma.
Kwa sababu mambo kama haya kwamba mtu unapatia yeye dawa alafu matokeo yanakuwepo haonekani nyumbani na bado anadaiwa.
Sio vizuri maskini.
Sasa anamesema na siku ngapi? Tatu hajakuja nyumbani. Basi tukae tu.
Tukae tu aje.
Anaweza asikuje. Sasa mtu kama hakuji nyumbani na wewe ndo mwanamke yuko hapa na mimi namdai, si bora tumalizane deni.
Tukae na nani? Mimi na nani?
Eh?
Nyie nikaenda mtu anakimbizana na simba.
Eh?
Nyie mliochanjiwa. Nyie hamna hata mfano mimi nikae naye wapi?
Mama, si tunakaa wote nyumbani hapa.
Baba fanya nenda. Ne, we!
Ye baba si hayuko. Akikuja ngoja, akikuja tu ngoja tuoneane huruma.
Hey. Hey. Hey.
Akikuja akisema hey, hey, tunamwambia nadai nakudai. Wewe tunadaiana.
Kwa hiyo hiyo dawa alichukua kuongeza nchi yake Dodoma na kwa alichukua kwa ajili yangu mimi.
Labda mimi nitasemaje?
Simuoni sasa, fanya tu uende.
Labda.
Mimi sana mawazo yangu kwanza, kwa nawazo yangu mengine na magonjwa yangu. Nenda, nenda, nenda. Nenda.
Mimi sasa magonjwa mimi si ndo natibu.
Molani nimekwambia nenda.
Lakini mimi mbona mimi kwani mimi mimi sikiliza.
Hey.
Mimi inayefuata uti gani?
Molani unaona kile chuma pale? Nilikuwa nafanya mazoezi. Yaani nikasemaje? Nipumzike kidogo. Sasa kwa unataka kuonyesha kama mimi ni hodari, endelea kukaa hapo, mimi nitakuja na kile chuma. Nenda. Molani nenda.
Kweli kifua kimekuwa kikubwa, unanyanyua kumbe.
Nenda Molani. Nenda basi nitakuja nalo chuma lenyewe, si uende unangoja nini? Haya nendaga.
Basi mama.
Nywele zimefuka kaje siku elefu watu hao ajabu watu mimi nakana kama nimekanda kama nasikia anuka hatari. Sasa kama hivi.
Wewe nani anaruka wewe Masai mjanja mimi?
Basi ndio uende, si nakwambia uende mwanani.
Masai, mimi sasa sikiliza nikwambie, ngoja nikupe.
Mwanani mimi sitakuwa sana wewe.
Sawa, sikiliza nikwambie.
Mwanani ile kaza chini.
Ukisikia mtu anaitwa Kapalalai MC Kapalalai aka Henderson ya Boma, Shaborala mjini ndo mimi. Yaani mimi ndo Masai unakamata hapa, alafu kama wale kwa anasema kamata mwisi men.
Haya. Wa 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 wa.
So wewe so umeona kama analisema. Ndio hiyo. Wewe Masai Shaborala umeona? Hapana, Masai anajipaka perfume, anajipulizia perfume mjini.
Bwana nenda wewe. Perfume za maiti.
Wewe muone. Na akija umwambie nitakuja tu kuchukua hela yangu. Na atatoa.
Haya, akikulipa sio mimi.
Eh.
Hey. Baba anaongea huyo, baba kachanja pilipili za mdomo.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Nani? Nani na wewe?
Amekwenda wapi? Ah ah. Huyu mjinga amekwenda.
Hivi wewe mwanaume uogopi kabila nyingine hizi?
Eh.
Yaani unakopa kopa madawa ya Masai wewe utakuja kuuliwa wewe.
Ah.
Utauliwa wewe.
Ngoja nikwambie kitu.
Hey.
Wewe haya yote ndio uliyaleteleza wewe.
Kunywa hata pweza.
Kila siku oh, kibamia kibamia. Kibamia kibamia. Sasa kibamia. Sasa tunafanyaje hapa? Hatuwezi kutoa hizi mambo.
Pweza.
Nikawa najaribu jaribu.
Kikombe 500 kijaziwa buku, mchawi ndani na pilipili.
Haya yote unayataka wewe yote haya. Sijui kibamia, sijui six pack, sijui yote nimefanya.
Haya.
Sema umemweza.
Hela yako utalipa, tunakuja hapa.
Sema.
Nikichuma watanyanyua kila siku asubuhi na jioni mpaka hizo six pack ziwe na mzihesabu mzeguze mzione.
Haina tatizo.
Haya tu.
Yaani mimi nitabaki kwenye msimamo wangu ule ule. Nikasema utasema mimi mtu Makonde mimi nitaonekana mimi mtu mbisi mtu sotaka kuelewa. Nitasimama kwenye msimamo wangu ule ule. Pale mimi sitoki. Sawa nikwambia kitu?
Ngoja
Pale mimi sitoki. Wataongea watasema.
ngoja nikwambie bwana yenu.
Haya bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote wanakuambia hivi, mtu atakayetaka kufata matakwa yako atafata, na asiyetaka kufata matakwa yako ataacha.
Na mimi unasemaje nitasimama kwenye msimamo wangu ule ule? Kwa sababu gani? Kama mtu anakuona wewe anakudugunya ndani ya moyo roho anaona kama vile unafaidi, kama vile wewe mtu mmoja na nzidi ya riziki, kumbe tuna akili zako timamu.
Haiwezekani mtu hakuna nini. Basi ndugu yangu, sikiliza. Sikiliza nikwambie, mimi nakufahamu vizuri ndugu yangu. Masai hajatofautiana na jini. Twende taratibu. Masai hajatofautiana na jini. Masai anapenda damu. Jini linapenda damu. Ngoma draw. Sasa we ndugu yangu umekuja umenichukua mimi nikakuelezea shida zangu, kaniambia kuna mtu anaweza akatutatulia. Tukatoka mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili. Bwana ndo huyu. Akanigaia dawa tukakubaliana. Tatizo Masai amekuwa ni mtu wa kunifata mimi, napobandua mguu anabandika, napobandua mguu anabandika. Asielewi tatizo ni nini.
Lakini mweni penti wazungu wanasema mweni penti nini Masai kukufuatilia wewe nyuma kama mtoto wa kike.
Ujue
Kipi kinachokudungunya wewe mpaka useme kwamba Masai anakusumbua kwa kipi?
wewe hujanielewa. Ujue watu wa huku kusini kusini huku nyinyi watu wa Mtwara Mtwara huku kidogo elimu mmepishana na elimu.
Hapo ndo tunapokorofishana.
Shule, ngoja.
Hapo ndo tunakorofishana mimi na wewe.
Ndio maana nakwambia ndugu yangu nisikilize kwa umakini. Basi
Wewe ukasema mimi shule sijaweza. Nani wewe umenisomesha? Umenitolea ada?
na kuelimisha basi.
Kumbe wewe unaleta dharau. Hata Buruguja alisema hivyo hivyo nikakorofishana naye.
Mimi nilikuwa nataka nikueleweshe tu kistaarabu. Ni kwamba Masai tatizo lake mimi kweli sijampatia hela yake. Ukweli huo sijampatia. Mimi sijamlipa. Sasa haiwezekani anifuatilie. Anataka nini kwangu?
Ale kumbe wewe hujalipa hela yake. Ane wewe usiwelipe sasa. Kama ulika wewe kulipa usiwelipe.
Sasa ukisema hivyo huo ni uchonganishi. Huo unauleta wewe uchonganishi.
Wale toka mwezi ulikapita, toka mwezi ulikapita wewe ndio ukaona daiwa.
Mimi sijakataa kwamba Masai sitomlipa hela yake. Hela Masai mimi nitamlipa. Mambo ya kufuatiliana nyumba. Dawa tulipeana nyumbani hapa.
Hapo leka sema wewe hapo unasema wewe kabisa.
Dawa tulipeana nyumbani. Sasa yule mtu ukibanduka, ukitoa mguu kaingia, ukitoa mguu kaingia. Najiuliza yule anataka nini kwangu? Kama nilivyokuambia mwanzo, Masai anapenda damu. Huenda kuna kitu anakihitaji kwangu.
Hapo umesema sasa kufuatiliana nyuma.
Kwa nini anafuatilia?
Unajua hata mimi Masai ananidai.
Na wewe anakudai.
Sasa huyu Masai ananidai kweli, yani ananidai kweli. Yaani nimefikia hatua ananifuata mpaka nyumbani.
Wewe njoo kaa.
Umeona kitu?
Kaa.
Ninapokuambia hivyo, wewe unakadaiwa hela yako kubwa, lakini kwangu ndogo, mimi silipi ile.
Hapa cha msingi tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaliepuka hili janga.
Wahenga. Wahenga. Kila siku nakasikia wahenga wahenga, sijawahi kumuona, sijui na rangi gani, sijui mwenga ukukaanga, sijui kuchemusa. Wahenga wanakasema maneno kwamba dawa ya deni kulipa. Umeona kitu? Lakini kwangu mimi dawa ya deni ni kumzungusha mtu mpaka ikija kufika siku yako ya kufa, unakufa tu na deni unaliacha.
Wanakusaidia kulipa wengine.
Sasa kumbe
Ndio maana mimi nakukubali sana ndugu yangu. Mkono wa heri huwa.
wa nini?
Waheri. Umeongea jambo lenye maana. Nilikuwa naumiza kichwa, nifanyeje?
Sasa kutolipa deni heri. Huyu nawe vipi?
Ndugu yangu tunashauriana.
Hivi mimi nakupima akili. Wewe mbona una roho nyepesi? Kwani kumpa mtu ile yake kuna shida? Wewe usinyige mimi. Mimi nakanyima yule na uhakika kwa sababu kesho na kesho kutwa nashangaa kwangu Adrew Mwagama amekufa. Wewe ndio utakuja kulipa deni. Mimi kipindi hicho mimi siwezi kulipa. Mimi.
Kwa mimi ndo nilipe deni lako wewe.
Sasa kumbe
Mimi nilipe deni lako wewe.
wewe utajua mwenyewe, mimi zangu ndo hiyo, mbinu yangu mimi ndo hiyo. Wewe kama utapata mbinu yako ndio utajua mwenyewe hapo. Alafu pengine masaa yule hawezi kusumbua wewe akili.
Sasa wewe ndugu yangu
Wewe ni mpe tu. Kama una hela mpe, mimi si mpe.
Sema mimi nilikuwa nawaza kitu hapa, kuna kitu nilikuwa nakiwaza katika ubongo wangu. Sasa tujaribu kushirikishiana, labda tunaweza tukafanikisha. Kwa nini tusimtangulize mmoja kati ya hawa waliopo nyuma yetu?
Sijui ningeanza na kwako. Mpeleke kwa kwako. Masai na masuka. Alafu nakusumbua akili. Masai anatembea na sime, anatembea na marungu kama vile huku Dar es Salaam huku kuna wanyama, anakusumbua wewe akili. Mimi nimefika hapa mwezi wa 9, yeye kafika mwezi wa 11, anisumbua mimi akili. Mimi simpe hela yake.
Sema umeongea kitu fulani ndugu yangu Mwagama.
Achana naye yule.
Umeongea kitu fulani ambacho mimi nimekielewa sana. Na yule atakuwa anafanya biashara halipi kodi.
Ndio.
Na mimi sasa atanijua mimi ni nani.
Wamasai wote.
Naendelea mazoezi.
Wamasai wote wamepimwa akili.
Yeye atanijua. Atanijua mimi ni nani.
Utaona ni blashia blashia viatu.
Mkuu, ndio ule hapa nilikuwa nakwambia askari. Huyu jamaa bana ameshanichenga sana sana sana. Sema kwamba tumshike tumalizane naye. Mpaka nimefika mahali nikasema hivi ni kweli ama sio kweli. Nilikuwa namdai ameshanizungusha mpaka nimechoka na huyu mke wake.
Afande Kirusu.
Ndio mimi. Umeona? Wewe fanya mnajuana eh?
Wewe una
Afande nani mkuu wako wa kitengo Afande Sele unamjua?
Bana anakuuliza nini bana?
Huyo ni mwimba muziki simfahamu.
huyu, ngoja
Anakuuliza nini?
Shurutisho shurutisho bwana.
nikwambie ukweli.
Mbona mnaongea sana maneno?
Unamfahamu Afande Sele?
Sele, huyo ni mwanamuziki pia.
Huyu ngoja, huyu anauza mihadarati huyu. Mimi ninamfahamu vizuri huyu.
Wewe siku zote ulikuwa wapi kujua? Nani?
Halo.
Haya mama.
Maliza twende, maliza twende. Wewe usiulize bana. Hapa tunatia nini kazi yenu? Au nyie mlindi wana nini watu na mali zao.
Haya twende.
Twende.
Sasa tumia vibaya kupeleka kwenye mchezo kwenye wewe sema chesi.
Tanzania hela iko.
Askari ndo wao huyu jamaa hapa na upande hamna maelezo zaidi kutoka. Ndo hawa sasa, hawa ndo watu ambaye bila mtu na hadai, mtu unahangaika, unazunguka, unatafuta hela, alafu mtu anakuja na kuamini.
Mimi nimefanyaje?
Huyu ndo mkubwa huyu. Atoe hela, atoe hela. Fanyeni shughuli yenu ndo huyu.
Mpige mimi sijafanya chochote. Mimi nashangaa tu mnakuja mnanifuata. Mimi nimefanya Masai, mimi nimefanya nini? Mimi nimekufanyaje?
Bana, mimi nimepata sheria. Nimesema nikuja ofisini kwenu mshike hao watu. Hao watu mbili.
Ndio hawezi nishaua. Wewe unampigaje mtu? Sheria
Hela ndo sikiliza, sheria inasema ya nchi. Hii sheria bila shuruti. Sawa? Sasa urudishe hela yangu.
Mnaruhusiwa kupiga.
Urudishe hela. Huyu bwana apate.
Tumalizane tu.
Hawa wanatakiwa walipe na wadai shilingi 350,000. 350,000.
Lakini muhongo huyu.
Wamenizungusha
Hamna kitu kweli vile. Huyu mimi nataka nidai shilingi 10,000.
Katika kulipa madeni.
3,500.
Ndio imebaki hiyo.
Tena tena ngoja nikamchukua 3,500 yake nimpe.
Toka baki. Huyu anataka
Huyu lete hiyo hiyo. Mbona mlikuwa mnashida kutoa? Ndio hiyo hiyo muilete.
Masai.
Ndio
Na maana umefanya jeshi la polisi haina kazi ya kufanya.
3,500 ni mali walikuwa wanashinda sasa bila eh?
Nipe 1500. Lete 1500.
Haya lete.
Lete 1500.
Wewe toa tenti kwanza. Askari unayo tenti hapa.
Na kule wewe umelipishaje statement yako?
Ele 300,000. Sasa msingekuja ningesema hii. Lete.
Kule statement unaandika kule shilingi ngapi?
Na
Wewe unaandika 350,000.
bila ipo tusingekuja. Ndio maana nimemleta, hakuna shida nauli
Kwa hiyo wewe
Naomba chenchi yangu.
napata nauli na
sasa na wewe
twende.
Lete.
hakuna cha
Nenda bana.
Nimempa hela.